Acha niwaambie kitu moja. Acha niwaambie kitu moja, kitu moja yenye hamuelewangi. Hmm? Na nitawaambia leo. Hmm? Na kama wewe ni mwanaume, hata pia hata kama wewe ni dem, nitakwambia tu kitu moja. Tiform ni kuoga na kurudi soko. Ah, mimi sitaki kwenda hizo soko. Mi kwanza nitakaa hiyo nayo siwafichi. Kukaa nayo nitakaa. Mimi mtaona malaria mtu hapa. Hiyo nayo nitakaa. Unajua kuna baadhi naona comments wenye wanasema kujenga familia ni kukaa chini kuongea. Nimejaribu. Me I have tried. Nimejaribu. Hata mimi nitajaribu. Nitajaribu kumwambia turudiane, akikataa ni sawa. Unajua sasa huwezi simp. Simp nao ni mbaya. Hmm? Sisi inafikanga una mikono pia unasema kama ni mbaya ni mbaya. Ni mbaya. Kwani hii extension yangu pia imechomeka bana. Watu wanataka hii story sana. Kwanza wanaongojea niongee sana. Hivi zile simu nimepigiwa na mabloggers leo na jana na juzi. Lakini mimi siwezi enda interview. Mimi nakutaka. Hakuna clout chase, tuna clout chase hapa. Mimi nawaambia ukweli. Mimi nawaambia ukweli. Hmm? Tulia, mi sasa nitawaambia aje? Mi nitawaambia saizi mi niko single sana.
Hello, ICU.
Eh.
Mambo.
Umesema yeye ali break up na wewe. How did he break up with you then? Tungependa tu kujua.
He's the one who sent message kwa Nairobi Gossip akasema we are not together.
So at that time hukuwa unajua, ulikuwa unajua mko pamoja tu?
Eh?
Date anymore. Mi kitu yenye nimeacha nayo kubwa ya Amy ni hii. Wa. Sijui nitawaambia aje. Juu mimi ndo nilikosea, si yeye. Mimi ndo nilikosea. Nikaomba msamaha, akanisamehea, lakini akasema hatuwezi kaa pamoja. Akasema enough is enough. Yeah, mimi ndo nilikosea, nilicheat. Ni shetani, kasi umesikia nikisema hapo mbele ni shetani. Hadi na aibika kuwaangalia. Aibika kuwaangalia. Juu na feel ashamed. Hadi nikiongea na nyinyi saizi nasikia nikisweat juu kaa leo sikupata usingizi, juzi sikupata. Hiyo siku ingine pia sikupata. Juu kitu imekuwa ikinikula kichwa. Nashindwa nini hiyo nilifanya. Wah.
Hata kama okay, sasa nafaa kukwambia ama tuli break up ama anything. Okay, I'm not the one who broke up with him. He's the one. And he's the one who said it hata kwa social media, you know. Si inaonekana tu kila mahali mpaka kwa Nairobi Gossip. Yeah, so he's the one who broke up with me, but I won't say much juu there's one thing we can't change. He's still Amy's father. So hakuna vitu tutaongea tu mingi. Eh.
Hi guys, welcome back to my channel. In case you are new here, my name is Rebecca Kamau and this is my YouTube channel. So kindly, if it's your first time to meet this YouTube channel or to meet this face, just make sure you subscribe. Make sure you hit that subscribe button. Make sure you hit that notification bell so that anytime I do upload, you'll be among my first notification. And then don't forget to like this video, leave a comment, share this video to many people as you can, and na mambo itakuwa vifiti sana. So on today's video, it's about but the why are you not watching my videos? Anyone to give some reasons? Anyway, make sure you watch this video until the end. Boy, mtoto bado anakohoa. Okay, sorry for that. On today's video, I did a video. But then nimeifanya kweli? Yeah. I did a video of the Sam Tollad's family concerning their breakup. And so now I think it's the high time I do this video today, Because after that they have agreed to be interviewed, especially Redna. Yeah. Redna ndo amekubali kuinterviewiwa, but Sam Tollad no. Amesema yeye haezi hata itikia interviews at all. But because nimefanya tu utafiti zangu nini na nini nini na nini, nitawekea ako kanini, nitawekea ka video ka venye alikuwa anasema. Okay? So stay tuned until the end of this video, and don't forget to like this video, share this video to many people as you can, including your family, including to your socials. Okay? That is the best way to show your support. Okay? Bado niko na tu hangover twa kulala. Nimetoka kulala by the way. It's early in the morning. So nasikia hata sauti kuna vile. But we have to do this no matter what, okay? Now, concerning their breakup. Now, sa tutaanza na nani, because I want to combine both of them. I want to do just one video of this, okay? Now, nikubarishe ni shout out to all my supporters, all my subscribers. I salute you, men. You are amazing. You are great people. Yani, you have shown your support to your girl, and I really thank you all, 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 all. I really thank you for the continuing support. And subscribe, road to 10K subscribers. Najua hiyo ni kitu tu rahisi kufika. Eh? Hata mkisema hii mwaka tufike 100K, sitakuwa better. Eh? 100K. We are coming, we are coming, coming, coming. Hatu turn back, okay? Eh? So, comment down below what you think about the video of today, and down to the video, by the way. Now, at first this couple, they met at Kahawa Sukari.
By the way, nikifanya the other video I never told you about that, si ndio? Walipatanaga Kahawa Sukari for the first time, and then from there they met at inaitwaje? Mbona hii jina? Okay. They met at Image Club. Sam ndo alikuwa na host huko, so they met there. Okay, and from there their relationship started, and from that kumekuwa tu tunawa watch via their nini, through their socials, through YouTube. By the way, I know them through YouTube. Even me sikukuaga ninawajua nini nyuma, sikuaga ninawajua. By the way, I came to see them through YouTube, and from there nimekuwa nikiwafuata nikiwafuata kabisa. Then now he, kumbe ni Sam alitumaga SMS. We! Alitumaga SMS and ati they are no longer together kwa Nairobi Gossip. Na sahi anakana, but Redna ashatuambia, na kitu ikitoka tu na mmoja wenu tunaamini, si ndio? Na wame, nani, Sam ndo amesema si ku crowd chase, wana crowd chase. But through their nini, their conversations, nikizicombine naona bado walisema wote wako soko, they are single. Hey, napiga hiyo photo na venye tulikuwa tumezoea kuwaonaga pamoja. Hey, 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 this is another story oh. According to their breakup, hey, hey, Redna amesema ati yeye alioneaga kwa nini, kwa Nairobi Gossip as a fan. Hadi mtu anafikiria, for me before hata waongee nilikuwa nafikiria ama ni venye Redna aliambia Sam apologize kwa Kioko. Apologize juu alikuwa anasema ati hao yake ya ushago inakaa police station. Mi hata nilikuwa nadhani hiyo ndo imetuma waka break up. Hey, coming to see hata si, ni before that. Uf. Ati alituma SMS kwa Nairobi Gossip at they have break up. Hey. Redna alikuwa tu anadhani wako tu pamoja bado. Uf. Hey. Anyway, nitawekea some nini, something to show what I'm talking about right now. Okay? Na Sam hii aliisemea live kwa TikTok. Aliisemea live ati yeye ako ready to take the nini, the ni nini baba? Ah? Sasa huyu naye ameamka mapema, anafuatilia mamake aje. Baba ni nini? Lala hapa, lala. Ngoja nimlalishe hivi. Sasa aliendaga live kwa TikTok akasema yeye ako ready kutake the responsibility za kulea Aimee, and since they are no longer together, yeye ako single na hayuko ready kurudi kwa soko. Hi, lakini hata kitu inashangaza ni he is the one aliannounce breakup. Aliannounce kwa nini, kwa Nairobi Gossip ati wame break up. Now here comes Ama maybe kuna kitu ingine yenye hawataki tujue iko huku in between. Juu huwezi announce kitu hivyo hivyo. There is something hidden. Of course there is something hidden. Hauwezi announce breakup hivyo hivyo. Eh? Inakuwaga ngumu kusema vitu zingine. Either you are clout chasing ama you have the hidden agenda yenye hatujui. But since they are no longer together, what will we say? Eh? Redna ndo amesema ako soko mbaya. Naye Sam ako single and not ready to mingle. Though walikuwa wanalook vizuri together. Walikuwa wanakaa fiti sana pamoja. But since wameamua tu kuachana, who are we? Sisi ni kina nani tukataane? Kama mtu ameamua tu asikuwe na mwingine, it's for their own good. Hiyo ni benefit yao tu juu hatuwezi fanya kitu ingine. Na hapa mtoto wangu sijui anaomba nini. Baba, unaomba nini? We, wasee. Mauhondo, maudaku, udaku kambambe. Kama mjakunywa chai hapa, mtakunywa wapi tena? If kama kuna kitu ingine yenye mngetaka nifanye, just drop on the comment section. Na mi ni mzuri sana, nafanyaga according to chenye audience wangu wanataka, okay? Ama chenye fans wangu wanataka. Siwezi waangusha, okay? Otherwise, subscribe, subscribe. Road to 10K subscriber. Hit the notification bell, by the way. Imagine kusubscribe ni bure, kulike ni bure. Imagine haulipishwi anything. Eh? Anyway, my new look. Nilitoa toa zile vitu nilikuwa nazo kwa kichwa, but nitarudisha tena. Nataka hizi nywele zangu zigrow. By the way, kama unajua siri za kumeza hizi, kuna mtu alinisongaga nywele zikakatika. Hizi, but zinaenda tu zikirudi. Si unaona zinaenda zikirudi. But kama uko na siri yoyote ya kumeesha hizi nywele za huko mbele, uniambie. Just comment down below. And thank you so much for appreciating my content, appreciating what I do, just loving me because of who I am, not loving me because ya sura. Eh? But I know you are genuine, okay? I know my fans are genuine. They love me the way I am. They love me for what I do. Sindio? Wasee. Kindly subscribe, subscribe, share this video to many people as you can. Like this video, drop a comment, tell me what you think about today's video, and I'm out. Bye bye. See you on my next.
Sasa nitawaambia aje? Eh? Acha nitoe huyu kwa maji. Sitaki kucheza match saa hizi. Sitaki kucheza match saa hizi. Okay, nilikuwa nawaambia mimi ni yule mtu wa kufa moyo haraka. Mimi tunaweza kuja hapa. Uzuri mimi nasema nimeapologize lakini hapana. Pole, hapana, hiyo mimi siwezangi. Hiyo nayo mimi sitawezana. Ikikataa, ikikataa, eh? Eh? Queen, ni nini? Mambo ikikataa imekataa, watu wangu. Kitu ikikataa imekataa, si lazima ati force. Siku hizi hakuna kuforce. Hata kama ni mwaka wa kuforce, Kuforce nayo mimi hapana. Kuforce nayo sita force. Kuforce nayo si. Mi nitaendelea tu na maisha yangu. Nitaendelea tu na maisha yangu. Najua saizi ako na advisors wenye wanamuadvise, eh? Unaitishana nini na Julie? Julie amekujia wapi we Joy? Eh, na wewe umenianza. Hmm? Hmm? Redna was your perfect match. Hiyo nayo sikatai. Eh? But utamumiss. Obvious utamumiss, lakini unaitikia tu. Unaitikia tu matokeo utafanya. Si unakubali tu matokeo imetokea hivi. Hmm? Na tunaendelea. Yes, na tu elevate. To make sure tuna follow our top gifter pale juu. Yes. Bazu mambo. Bazu bazu ni aje? Na mbona ukaamua kumfanyia hivyo? Kwani nilimfanyia nini? Aliwaambia nilimfanyia nini? Aliwaambia nini? Pia mimi niko fresh, nimetulia tu. Kwa accounts jana nilielezea accounts mbona niko nazo. Sawa sawa. Accounts aliona mbona niko nazo. Mpandishe. Hayuko hapa, hayuko kwa hii live, hayuko kwa hii live. Hayuko kwa hii live. Sasa tuingie topic ingine, hiyo imeisha. Mambo hiyo imeisha. We jua tu niko single hivyo. Jua Sam, huyu ni Sam ama baba Amy, full stop. Sawa sawa, hivyo tu. Sawa sawa. Ati si wewe ulisema ulicheat. Hiyo video watu wenye wanaleta kwa TikTok, hiyo video ilikuwa ya prank. Hiyo video watu wenye ni sawa kama nilicheat ni sawa, wenye mnataka kusikia ni sawa. Eh? Si ni sawa? Yabura. Yabura thiweza baba wanyu gathenge. Kego block kidogo. Ĩni, thiweza baba wanyu gathenge na hau. Hebu ambie nani Joy. Hebu ambie. Tell them. Rudia bibi bado anakupenda sana. Wai, hapo wai, sipendwi. Sasa niwaambie tu ukweli, sipendwi.